Ndugu zangu katika imani, mambo matatu ikiwepo amani na utulivu pale ulipo ni neema kubwa mno. Kuna mithali moja aliwahi kutusomea mwalimu wetu chuo kikuu Madina mwaka 92, anaitwa Daktari Muhammad Eid Al-Juhani hafidhahullah wa atala Allah umra, ni mkazi wa Madina. Alituambia, ya abnai antum taishuna fi lmadina wala taarifuna qimata almadina hunaka nasun fi lalam yuhibbuna an yaishu fi lmadina walau saa walaysa lahum was'a. Wanangu, nini mnaishi Madina hapa, na kuna watu duniani wanapenda waishi Madina angalau saa moja, lakini hawana nafasi. Akatwambia, hunaka mathalun arab yaqul, kuna mithali ya Kiarabu inasema kathratul misas yufqidu lihsas, kukigusagusa kitu kila wakati unakosa kujua thamani yake. Huwezi kujua thamani ya meno ya mbele ya juu na ya chini mpaka yatakapotoka, ukawa huna meno ya juu na ya chini. Wakati wenzako wanapocheka wako free, wanacheka, wewe huwezi kucheka, utakuwa unacheka huko namna hii because huna meno ya mbele. Sasa Mtume anasema, sikilizeni vizuri, sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii anaisimulia Ubaid ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yeyote kati yenu atakayeamka pale anapoishi pana amani, muafan fi jasadihi, ana afya nzuri mwilini, anaweza kuhangaika katika mishemishe zake za kutafuta riziki. Indahu qutu yaumihi, neema ya tatu, akawa angalau anacho chakula kidogo cha kuweza kula. Akiwa na haya mambo matatu, amani ya anapoishi, utulivu pale unapoishi, pana amani, hakuna kukimbia kimbia kama ndugu zetu wengine. Allah awahifadhi, awarejeshe amani na utulivu katika nchi zao, warudi katika nchi zao. Yani upo katika hali hii ya amani na utulivu kama mlivyo nyinyi wa Tanzania. Watanzania, shi'tum am abaitum, hurritum am lam tuharrabu, mmeshawishiwa ama hamkushawishiwa, mmependa hamkupenda, jueni kwamba neema ya Tanzania mnayo, ina amani. Huwezi kujua thamani ya nchi yako, lazima utoke. Kuna maeneo mengine, baadhi ya mikoa Tanzania wanauza chips mpaka saa 8 usiku na wanatia story, wanachati. Ni sababu ya nini? Neema ya amani. Wabongo jueni hilo. Wabongo mna kawaida, kuanzia nyinyi Waislamu na msio Waislamu, mkiambiwa namna hii na shekhe mnasema shekhe akapewa mzigo. Ibilisi mwenyewe analijua hilo. Acheni uzembe wa Tanzania, lindeni amani ya nchi yenu, acheni upuuzi. Asitokee mwanasiasa yoyote akakushawishi. Ingia barabarani, mwambie ingia wewe na mkeo. Kwa nini mnageuzwa ni kunguru? Watu wa Kigoma wanasema kibombobombo. Usio kibombobombo, usio kijeroo. Acha ujinga. Tanzania kuwa smart, achana naye, hangaika na shughuli zako za kutafuta riziki. Angalia amani ya nchi yako. Tunasema umeamka, pana amani, pana amani. Juzi natoka airport saa 7 usiku, nashuka na Saudi Airline, napita Kariakoo Uhuru, bado watu wanakata chips wanakula. Ni neema ya amani wa Tanzania. Bado hujaenda maeneo mengine. Ni neema ya amani. Matukio madogo madogo hayakosi. Ni sawasawa na mtu hata kama ana hela lakini hakosi dosari kuwa nazo, hata kama hakuna mwanadamu asiyekuwa na dosari. Lakini Waislamu wenzangu, na kuhamasisheni Waislamu wenzangu, nyinyi mnatakiwa kuwa wa kwanza kusimama na Rasulullah kuangalia amani ya nchi yenu. Mwambie nenda wewe.
Manhaji ya Ahlu Sunna wal Jamaa inakataza kwenda kinyume na kiongozi wa nchi, inakataza. Hii ndio nakwambieni ukweli na kupeni za uso. Umekasirika hukukasirika, kula ndimu kufilia mbali. Lakini tunahitaji amani katika nchi yetu, tunahitaji utulivu katika nchi yetu, na Mwenyezi Mungu anawajua watu ambao ni wabaya. Mtume akasema mmeamka mna amani. Mtume akasema indahu, ameamka pana amani, halafu ana chakula kila siku, yani siku kidogo angalau, sababu hapa msikitini kuna watu wengine tangu asubuhi mpaka saizi buku jelo hana, lakini umeamka buku jelo huna, una amani. Unaweza ukaenda katika mishemishe zako, Waarabu wanasema mishwar. Angalia amani ya nchi yako. Mtume akasema ukiwa na mambo haya matatu, akasema fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiria, mtu akiwa na neema ya mambo matatu ni kama amepewa utajiri wa dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Amani, una afya ya mwili. Vijana wengi hivi sasa wameingia katika show ya gym, Waarabu wanasema liaqa albadania, wanajenga mwili. Sawa, jenga mwili, lakini linda na amani. Amani. Ukihisi hapa wanaharibu amani ya mtu, waambie wamekushinda, achana nao. Akikwambia tukutane pahala, twende pahala fulani, mwambie nenda wewe na familia yako, nendeni mkapigwe vibao. Muislamu, amani. Nayazungumza haya kwa sababu nimeona Palestina jana, ndio nimeamkia nyumbani hapa Bongo. Nitoka Palestina, Jerusalem. Kaangalieni wenzenu wanavyoishi. Unatoka Palestina unakuja Jordan. Jordan ni nchi ya amani tulivu sana sana sana. Unakuja Saudia, nenda nchi za Emirates. Sababu ya nini? Kila mwananchi anajua thamani ya amani, na anayeweza kulinda amani mwananchi kwanza wewe, halafu unamweka Mungu wako mbele. Haki sio kuwa yako, acha. Mambo matatu haya: umeamka una amani, una afya mwilini, angalau chakula kidogo unacho, basi ni sawasawa na mtu ambaye amepewa dunia. Nikwambieni ndugu zangu katika imani, juzi Alhamis watu wamefunga kama sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, naingia maghrib msikiti wa Aqsa Jerusalem. Wengi mnajua lile kuba lile ndio Masjid Aqsa. Hapana, hapana, acheni ubishi. Kama hujapanda ndege usizungumze habari za ndege, utakuwa mshamba. Maana kuna watu wengine wabishi, hujawahi kupanda ndege unazungumza habari za ndege, aibu. Sasa watu wengi wanajua ile kuba lile ndio Masjid Aqsa. Hapana wanangu, lile kuba limefunika pahala ambapo Rasulullah baada ya kufika kutoka Maka alikwenda akamfunga buraku pahala na Jibril alayhi salam mwenyeji wake, akamtoa hapo akamleta pahala akawaswalisha mitume. Baada ya hapo, kama hapa na pale, akasimama na Jibril kwenye jiwe, ni jiwe mpaka leo ni jiwe. Wakati Jibril sasa anaruka na Rasulullah, maanake amealikwa mbinguni, jiwe likang'oka na lenyewe kwenda juu. Farakazahu biqadamihi, akalipiga kwa mguu wake, akaambia innaka au innaki ayatuha sakhara, wewe jiwe lam hujaalikwa. Usiende kwenye sherehe hujapewa kadi, ni aibu, dhalili. Kubali ushindie maji, hujaalikwa bana, njooni. Sasa jiwe tangu Jibril alipolipiga mguu, Waislamu wenzangu, msikiti wa Sinza, Masjid Nur, na imamu wenu Sheikh Ibrahim pamoja na Abdallah, Allah wahifadhi, lile jiwe mpaka leo halijarudi ardhini. Waarabu wanasema min yaumi dhak, tangu miaka hiyo ila yaumina hadha, chini pako wazi, watu wanaswali. Na ile sehemu aliyosimama Rasulullah na Jibril Kuna sehemu imewekwa, imejengewa, imewekwa sehemu watu wanaweka mikono, gusa tu basi. Sasa Alhamis naingia Maghrib, Masjid Aqsa, kuna mzee amekaa. Huyu mzee huyu 2019 niliwakuta nilipokwenda mara ya kwanza, ana chupa ya kahawa, chupa ya tangawizi na chupa ya chai. Anakuuliza tabgha gawa wala chai, taka chai, kahawa, unachotaka. Anakupa kikombe cha chai unakunywa, anakwambia salli ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ndugu zangu katika iman, hii sunna hii niliikuta Khartoum, Sudan, wakati nafanya kazi na Africa TV, nakwenda mwezi mzima kule. Baada ya maghrib wanakaa katika kona wanasomeshana Qur'an, vijana watu wazima. Wakimaliza wanaletwa chai, na kuna watu wengine wapo nje wanalishwa. Hii ni sunna, inaweza ikapotea. Kienda msikiti wa Manyema pale, kuna mtu jana Alhamis anakwambia dua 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 dua, kikombe niachie. Anaita kahawa na tangawizi na bale chai. Wewe kazi yako ni kunywa tu. Hivi mnafahamu kuna watu Kariakoo pale wanatembea hata uwezo wa kununua kahawa hana, lakini ananyweshwa na mtu, na yule bwana ametumwa, lakini anayemtuma kila Alhamis kwa mkia Ijumaa na leo Ijumaa kwa mkia Jumamosi hajulikani. Yeye anataka thawabu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Unataka kutoa sadaka, toa sadaka. Yule bwana amekwambia nashukuru, hakushukuru, achana naye. Wewe shughuli yako iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, afya, amani na kupata angalau chakula cha siku hiyo. Ndugu zangu katika imani, hadithi ya mwisho nimalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, ni'matan, neema mbili, maqbulu fihima kathirun minan nas, watu wengi hawajui thamani yake. Neema mbili ni zipi hizo ya Rasulullah? Mtume akasema asiha, afya, afya, wal faragh, na kupata muda ukafanya mambo yako. Na huwezi kufanya mambo yako kwa utulivu kama unapoishi hapana amani. Huwezi. Afya, unaweza ukawa na afya, una hela, hakuna thamani. Unadhani mpaka mimi nasimama hapa, kiki zote hizi ni sababu ya nini? Neema ya Allah, afya. Afya, afya mwanangu ndiyo kiki yote. Unaweza kuwa usiende gym, lakini Allah anakupa afya. Anayetoa afya ni nani? Allah. Anayekunyang'anya afya ni nani? Allah. Anayedhoofisha afya ni nani? Allah, na madhambi yako mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, afya, hadithi amepokea Imam Bukhari katika kitabu Riqaq, ni mlango wa babu Riqaq, hadithi ya 196, na kule katika Sunan Tirmidhi hadithi ya 2347. Kwa hiyo neema ya mambo matatu: unaamka unapoishi pana amani, halafu una afya nzuri, halafu unachoangalia chakula siku ile ni neema kubwa sana sana. Watanzania wenzangu, Tanzania wenzangu, Waislamu wenzangu, chungeni neema mlionayo. Wallahi Tanzania ni nzuri. Ugumu wa maisha hauishi. Hata ukienda Ulaya utakuta huko kuna watu wanaishi maisha mabaya mazito, hata ukienda Arabuni, lakini amani. Nilikuwa natembea na mahujaji Madina, Maka usiku, naambia usio na wasiwasi simu kwamba kuna mtu ataichukua, kwa sababu anajua akiichukua akikamatwa mkono hana. Kaa. Haki za binadamu nini? Yaani yule aliyechukua simu ya mtu sio haki ya binadamu, lakini yule aliyokatwa mkono ndio haki za kibinadamu. Hawa hawa ndio wanaotuletea ushoga. Yaani mtu mwanamume aachie bodi yake ndio haki za binadamu. Tunawaambia viongozi wa Ulaya wote wanaotetea ushoga, kwanza lazima ile midude ibanduliwe yenyewe kwanza. Naomba muwatafsirie kwa Kiingereza. Mungu awalani viongozi wote wanaotetea ushoga. Mungu awalani. Mmeuitikia mkuitikia, majini washaitikia. Ni washenzi.
Namwambia Rusaganya amekwambia nyinyi ni washenzi wa tamind. Sihitaji visa kwenda Ulaya. Nishakwenda kwa Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Nishaingia alipozaliwa Rasulullah mara tatu. Wao wanatishia United States. What do you mean? Tishia Ufaransa, bonjour comment ça va? Maana yake kwa Rasulullah nimeshakaa na nitakwenda kwa Rasulullah. Asipotaka siendi. Jana. Kwa hiyo uovu hapana. Waislamu wenzangu, nakupeni homework. Amani ni neema kubwa. Afya ni neema kubwa. Chakula ulichonacho kama kina ziada, mpige mwenzio jero. Mwanangu jero hiyo, nauli ya kwendea Mbagala au Kisewe huko. Sawa, tunaishi namna ni amani. Haya ninayozungumza from my heart. Amani ya nchi, narudia tena. Na ninaomba wale ambao wana kawaida ya kuchonga, hasa viongozi wa siasa, naomba waisikie hii alafu watanifuata wenyewe. Usimtume mtu please. Nasema kiongozi wa siasa ingia barabarani kaandamane, mwambie nenda wewe na siendi. Msigeuze mazozwa, msigeuze mara. Wanaume gani unaburuswa tu? Twende huku wapi? Huku wapi? Mwanangu mwambie tunakwenda wapi? Kufanya nini? Siendi. Unakula jiwe. Amani ya nchi, amani ya nchi, amani ya nchi, amani ya nchi. Allah naomba Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad Muhammad kama sallaita آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أبو بكر رضي الله عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول وعلي رضي الله عنه وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah, tunakuomba baraka na amani katika nchi yetu. Tunakuomba utulivu na amani katika nchi yetu. Tunakuomba utulinde ya Rabbi katika nchi yetu. Yoyote unayemjua atasababisha Watanzania kukimbia nchi yao, ni sababu ya Watanzania kugombana wao kwa wao. Allah unawajua, wape mmoja baada ya mmoja, waweke vitandani waugue. La sivyo ya Allah, iondoe midude iondoke, Watanzania tubakie salama. Allah mpe baraka Rais Samia, awe na afya njema, mpe afya njema yeye pamoja na familia yake, mpe afya njema yeye pamoja na timu yake ya mawaziri na serikali yote, wape afya njema ya Rabbal Alamin. Ibadallah rahimakumullah. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salah.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta 'alaihim bimusaytir.